Endelea, naomba nikupitishe kwenye kurasa za mbele za magazeti ya leo. Nitakupitisha kwenye gazeti la Jamhuri lenyewe. Taarifa kubwa inaandika nchi kwanza, wadau viongozi wa dini washauri maslahi ya Tanzania kuwekwa mbele ya maslahi binafsi ya kisiasa. Sasa wakati niki kuzungumza na wewe na kufahamisha hali ilivyo, na nimekwambia kwamba kuna baadhi wanaendelea shughuli zao, na hapa nipo na afisa usafirishaji. Nataka tuzungumze na kaka. Mambo vipi?
Safi.
Uko vizuri?
Ah, safi.
Mambo yanaenda?
Ah, fresh.
Hali unaionaje? Na kumekuwa kuna hofu kama unavyoona, baadhi ya wafanyabiashara kidogo hawajafungua. Kwa upande wako upo mzigoni mapema kabisa, unaichukuliaje siku hii ya leo, lakini pia nini kimekufanya mpaka ukaingia mtaani siku hii ya leo? Karibu sana.
Asante sana. Kwa jina naitwa Isa Omari. Naamini usalama upo vizuri, kwa hiyo naamini nami nimekuja kufanya kazi bila shida yoyote.
Umeingia saa ngapi?
Nimekuja tangu saa 12 hapa asubuhi.
12 asubuhi.
Asubuhi nipo hapa.
Hali ya hewa imetulia kabisa.
Hewa imetulia, amani ipo na kazi tunafanya bila shida yoyote.
Kuna baadhi ya watu ambao wakati napita na nazungumza nao wanasema sasa huu ulinzi mbona tunaogopa, wengine kabisa kama kulala. Wewe nini kimekupa nguvu na ukaona kabisa kwamba mimi naenda? Na hapo uliposimama nikiangalia kwa upande wetu wa nyuma pale kuna askari wamejaa pale na silaha kabisa, lakini wewe uko hapa hapa na umepaki hapa hapa na shughuli zako zinaendelea. Nini kinakupa ile hamasa kusema kwamba mimi kazi yangu napiga na mambo mengine yanaendelea?
Mimi kwanza nashukuru kuwepo ulinzi kama hivi. Maana usingekuwa na ulinzi kama hivi ningekuwa na hofu, ila mradi ulinzi upo kama hivi nashukuru sana na hili jambo la kujivunia. Na maana kama usingekuwa ulinzi mwenyewe ningekuwa na hofu, ila mradi yupo na mimi naamini usalama upo na nafanya kazi bila shida yoyote.
Unamwambia nini kijana? Unamwambia nini Tanzania? Unamwambia nini mamlaka? Unamwambia nini viongozi na watu mbalimbali ambao wapo majumbani na wengine wanaendelea na shughuli zao na wengine wanafuatilia kupitia Global TV? Unawaambia nini kwa upande wako? Karibu sana.
Nawasia tuwe vizuri, tuwe na amani na tuilinde amani. Kwa sababu amani ikipotea basi changamoto za kuwa nyingi. Kwa hiyo ushauri wangu tufanye kazi kwa uadilifu, amani ipo. Na hao vichocheo hao wanaochochea chochea amani basi tuachane nao. Tufanye kazi, tulinde amani ya nchi yetu, maisha yaende.
Kwa experience ambayo unayo, natamani kusikia experience ambayo unayo wewe, hiyo unazungumzia Oktoba 29, ilikupa funzo gani? Karibu sana.
Funzo ilikuwa kubwa sana.
Ndio.
Maana muda mwingi tulikuwa tufanye kazi, ila ile imekuwa funzo kubwa na sasa hivi naamini haitatokea kama vile. Kwa amani ipo na ulinzi umeimarishwa mapema sana. Kwa hiyo na hili jambo la kushukuru, kwa hiyo liendelee liwepo.
Ukipata nafasi sasa hivi ukakutana na waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Patrobas Katambi ambaye amekuwa akisema kwamba ulinzi tutaimarisha kuanzia mwanzo wa siku ya Sabasaba mpaka mwisho na siku za kuendelea, utamwambia nini kama kiongozi lakini ambaye anasimamia vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo vipo chini yake? Karibu sana.
Mimi nikikutana naye waziri nitampa hongera sana na nitampa shukrani zake kwa kufanya hili au kwa kuona hili, na maana kafanya vizuri, naona. Na mimi namshukuru kwa kuimarisha ulinzi, maana tunakuwa na amani. Na maana ulinzi kama si kuwepo, amani kidogo hata sisi tunakuwa na shaka naye, ila ulinzi upo, amani ipo na sisi tunafanya kazi kwa vizuri bila shida yote. Kwa hiyo tunashukuru wewe. Tunampa pongezi sana kwa hili, kwa uono wake wa hili swala. Kwa hiyo tunampa pongezi, sisi tutapambana kazi na tutailinda amani yetu, maisha yaende kama zamani.
Kaka, mimi nikushukuru sana na najua unaendelea na shughuli zako mbalimbali za kutafuta kipato. Nikushukuru sana na tuendelee kupambana.
Haina shida, shukrani sana.
Naam.
Nanyi karibuni sana.
Asante sana. Naam, kama unavyoona ni wadau mbalimbali ambao wanaendelea na shughuli zao, na nilikudokeza kwamba kuna watu mbalimbali ambao wanaendelea na shughuli zao. Tutazungumza nao tuwasikie wao wanasemaje kuhusiana na siku hii ya leo, na nilikuwa nikikufahamisha kuhusiana pia na kurasa za mbele za magazeti ya leo, lakini nikakutana na mdau nikasema sio mbaya, ngoja nizungumze naye mawili matatu and then niweze kuendelea kukufahamisha ni kipi kimeandikwa na magazeti ya leo. Gazeti la Jamhuri ndio gazeti ambalo nilikuwa nalo mkononi mwangu na nataka niendelee kukufahamisha kilichoandikwa na gazeti hili. Nchi kwanza ndo kwa wino mkubwa kabisa gazeti la Jamhuri limeandika wadau viongozi wa dini washauri maslahi ya Tanzania kuwekwa mbele ya maslahi binafsi ya kisiasa. Utamaduni wetu wa kisiasa si hoja ya nguvu, bali ni nguvu ya hoja. Ni nukuu hii ya Dr. Bana, lakini pia kuna nukuu ya Shehe Kichwabuta, tusirudi huko ila tusimame kwenye mapendekezo yaliyotolewa na tume, nukuu ya Shehe Kichwabuta. Lakini pia kuna nukuu ya Askofu Kisure, yeye anasema kuzungumza si udhaifu bali ni njia ya kutafuta suluhu. Amenukuliwa na gazeti la Jamhuri ikiwa na taarifa kubwa inasema nchi kwanza. Lakini pia gazeti la Jamvi la Habari lenyewe taarifa kubwa inaandika Dr. Mwigulu aalika wafanyabiashara wa Ufaransa kuwekeza Tanzania. Gazeti hili limeandika katika ukurasa wa mbele, aliyekuwa mwenyekiti Chadema Tanga Rashidi Jumbe ahamia CCM. Jamvi la Habari limeandika. Lakini pia Nchome asisitiza kulinda amani. Gazeti la Jamvi la Habari limeweza kuandika katika ukurasa wa mbele kabisa. Lakini pia nikilikamata gazeti la Mwananchi lenyewe taarifa kubwa, kuna habari picha kwanza ikimwonyesha waziri wa mambo ya ndani Patrobas Katambi, na taarifa inasema Katambi, serikali iko imara sana, haipangiwi. Awataka wananchi kuendelea na shughuli zao kama kawaida, akisisitiza pia serikali iko tayari muda wowote, aonya wanaopanga kufanya uhalifu, polisi wa Tanda. Gazeti la Mwananchi limeandika, na kama unakumbuka nukuu hii niliisema mapema kabisa kwamba upande wa mamlaka wao wanasema jamii iendelee na shughuli zake, na gazeti la Mwananchi limemnukuu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Patrobas Katambi kwamba serikali iko imara sana, haipangiwi. Lakini kwa chini inasema awataka wananchi kuendelea na shughuli zao kama kawaida, akisisitiza serikali iko tayari muda wowote, aonya wanaopanga kufanya shughuli uhalifu, polisi watanda. Na kweli polisi wapo wengi na ulinzi umeimarishwa kwelikweli kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri kama ambavyo waziri wa mambo ya ndani ambaye anasimamia sekta hiyo ambayo ipo leo mtaani kuhakikisha ulinzi na usalama vimekaa vizuri. Polisi yaimarisha ulinzi la kona, ukaguzi wa Vinza mitaani Dar es Salaam. Lakini kuna taarifa inasema shahidi adai Baba Levo alitoa hela akaomba kura. Ndani ya gazeti la Mwananchi limeandika. Lakini pia ufaulu kidato cha sita bado juu, hisabati mfupa mgumu, ndani ya gazeti la Mwananchi limeweza kuandika.
Msimu huu wa Sabasaba, usiruhusu biashara yako ipoe, kwa sababu Global TV inakupa fursa ya kuchangamsha biashara yako. Okoa hadi 50% ya gharama za matangazo na uwafikie mamilioni ya wateja kupitia vifurushi vyetu maalum vya Sabasaba. Chagua kifurushi chako kuanzia 250,000 hadi milioni 5 tu. Matangazo ya mitandao ya kijamii, Reels, Radio na YouTube pre-rolls, vyote vipo kwa ajili yako. Ofa hii ni kwa msimu huu wa Sabasaba tu. Wahi sasa, wasiliana nasi kupitia namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Global TV, tunakuza biashara yako.